Mzize Clement. Mzize! Attention please.
Yes, mara baada ya kelele nyingi kusikika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zimbwe amekwenda na amekwenda Young Africans, tumemtafuta mama wawili, yeye maoni yake ni yapi? Ana lipi la kuambia mashabiki na wanachama wale ambao wamekata tamaa mara baada ya Zimbwe kuweza kuaga rasmi? Mama wawili, uko sawa sawa?
Niko sawa sawa, nashukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona upo kinyonge sana.
Sio kinyonge. Wala sio kinyonge. Siku zote wana Simba wachache sana ndio wanakuwa kinyonge, wasiojua ndio wanakuwa kinyonge. Mimi nawajua hata habari sina.
Shabalala sasa kijani na njano wanakwenda upande wa pili. Ili wewe una lipi la kuzungumza ikiwa tayari Valentine Ouma ambaye alikuwa akicheza kwenye eneo ile amepewa thank you. Mabeki wote wameondoka ndani ya Simba. Zimbwe Junior amekuwa ni kilio cha wana Simba wengi. Wewe una lipi la kuzungumza mama wawili sasa?
Kwanza mimi kama mwana Simba na mwana Simba kindakindaki, mwanachama hasa mwenye kadi zangu, sina baya. Namtakia mwanangu Zimbwe kila la heri.
Unamtakia huko aendako.
kila la heri Super captain.
Hata kama ni Young Africa.
Hata kama atakwenda Yanga, kwani Yanga ndo wapi?
Wapinzani wenu.
Wapinzani wetu sawa, lakini ndio wangapi wamekwenda Yanga?
Wanaenda kuongeza ubora wa kikosi ili wafunge zaidi.
Sio kweli. Kutufunga sisi tu. Mimi nilijua anakwenda kuongeza ubora wa kikosi, klabu bingwa akachukua kombe.
Kufunga na kuchukua mataji kabisa.
Hapana, sio kweli.
Mawili Zimbwe Junior kwenye mbavu ya Young Africans.
Nasema vipi sio kweli? Na ninachomwombea Mungu aende akaadapti. Yasiwe yale yale ya mkwe wangu.
Nani?
Naona haya kumtaja mimi mwenzenu bwana huyo. Nikisema mkwe wangu watu wote wanajua.
Nani?
Naona haya, namuonea haya.
Nani huyo mama wawili?
Chama.
Chama. Mawili.
Mama wawili tunasema Shabalala kanda Young Africans ile kipigo ambacho imepigwa na Tanzania mara tano mfululizo. Inaenda kutokea tena na unafikia tena mara sita mfululizo.
Kwa tulipopigwa tano Shabalala hakuwepo. Si alikuwepo? Na nini kilitokea?
Kuongeza nguvu huko.
Hapana, sio kweli bwana, hayo ni maneno tu ya kishabiki. Yule pale nani Shabalala, kuna maisha baada ya Simba. Simba ameitumikia kwa nguvu zake zote na wote tumemuona super captain anapokuwepo. Sometime vitu vinaharibika, sometime vitu haharibiki. Zimbwe ana mabaya yake, Zimbwe ana mazuri yake. Kwa hapa tulipofikia tu kwamba sisi binafsi mimi namtakia kila la heri.
Mama wawili, bilioni 87 zimeshindwa kumbakisha kapteni kwenye klabu ya Simba.
Na no, big no. Yani no, big no. Kwanza big no. Simba ilipokuwa inamtaka Shabalala, Simba ilipokuwa ina haja na Shabalala, wawe abaki Msimbazi, walikuwa watu wanaona kabisa kwamba welcome Zimbwe inaendelea, welcome kwenye kurasa zetu. Lakini leo mpaka mkata nani Zimbwe anabakisha sifuri, basi wenyewe viongozi hawakuwa na haja naye, na hiyo hakuwa kwenye mipango ya timu, na hiyo ofa kama walompa kweli bwana akaikataa. Basi
sasa mbona msajili tunaziona thank you tu wachezaji wanaondoka.
Wewe tunasajili sisi, hatuna haja ya kutangaza. Sisi tunasajili, hatuna haja ya kutangaza. Tunamtangazia nani afu iweje? Tunakupa wewe channel kwamba ukaende kuweka kwenye peji yako au kwanza ngoja nikwambie, hao wanaosema kwamba wao wanajifanya wanasajili ni nini? Yaani mchezaji mpaka wamuone Simba awe na jicho la tai, jicho la Sanjari. Kwa hiyo Simba ana jicho la Sanjari la kuona mchezaji alafu wao wakaenda kumshobokea.
Mama wawili, mnatuambia usajili kimya kimya, na kwenye dabi mlituambia kimya kimya hivi hivi.
Kwenye dabi hatukuwa na haja kupiga kelele sisi, kutokana sisi sio ilikuwa sio mechi yetu, mechi ya kwao.
Na ndivyo ambapo kwenye usajili hampigi kelele.
Tuko kimya kimya hivi hivi ndio mwendo wetu.
Ninyi mambo yenu ni kimya kimya.
Kimya kimya, lakini ukweli utaonekana kwenye page. Wewe subiri, thanks na welcome. Thanks na welcome. Shida iko wapi?
Anaitwa Osman Bey.
Ndio mdudu gani?
Osman Bey.
Osman Bey kuna Sanjari. Kuna Sanjari. Sasa Mangungu namuita Sanjari. Mwenye jicho la tai la kuona na ashindi na chochote anaingia popote.
Huyo mwenyekiti Mangungu.
Huyu wewe mwamba huyu hapa mjukuu wa Samia Suluhu Hassan.
Wanachama.
Afai kwao, kwetu anafaa. Mjukuu wa Samia Suluhu Hassan na huyu ndio kiongozi wa Simba. Mpaka anamaliza muda wake.
Yeye wakina nani wakati kwa wanachama ndio wanasema.
Wakina nani? Sisi ndio wanachama na sisi ndio tunasema kwamba Mangungu alimchagulia nini kama afai?
Mpigaji wanasema.
Mpigaji wa nini? Kampiga nani? Mangungu ana njaa.
Anajimegea fungu.
Anataka kujimegea fungu. Mangungu ana njaa, ndio mwenyekiti wa kwanza kuwa na gorofa posta katikati ya jiji. Nani?
Unampamba sasa. Unampamba sasa.
Na mpamba ndio uhalisia Sio unanipa fungu.
ulivyo.
Hamna fungu bali ndio uhalisia ulivyo. Kwani mtu hawezi kumzungumzia kiongozi vizuri mpaka akupe fungu?
Mwenyekiti mitano tena.
Mitano tena. Kama atataka sawa tutakwenda naye. Wakitaka waingie wajitokeze.
Unawaambia nini?
Wachague.
Kwa kumalizia nini unawaambia wana Simba sasa wanaopiga kelele?
Wana Simba tutulie. Tujenge timu yetu.
Tusajili wachezaji, kinachopaswa tu wachukue, yani viongozi wetu tunawaambia tu wawe na jicho la sanjari, wawe na jicho la tai la kuona mchezaji mzuri. Yani kama Shabalala kaondoka, basi walete zaidi ya Shabalala.
Kama Shabalala.
Kama yule mwingine Zimbwe, nani jina yake yule? Nouma kaondoka, walete zaidi ya Nouma. Ndio inavyokuwa.
Sasa swali la msingi wengi wanajiuliza, kama Shabalala kazeeka, Kapombe je?
Oh, Shabalala nani kasema kazeeka?
Watu wanasema amezeeka, maji ya jioni.
Hapana, hapana. Maji ya jioni nategemea bwana wewe. Tumeona kina Peter Shumeko wamedaka huko mpaka umri umekwenda. Kwa si mwenyewe tu kujitunza kwake. Nani kasema Shabalala kazeka? Sema tu mimi nusu kitu kimoja. Propaganda za majirani zetu ndo anaongeza kama vichumvi chumvi. Hata wana Simba wasiojielewa nao ndo wanakuja wanalipuka.
Kina Alikamu
Akina nani hao?
Shabalala kazeka. Eh? Hao Yanga huko. Sitaki kumtaja mtu jina kama Alikamwe alikakamua, sitaki kumtaja mtu jina. Lakini wao ndo wanaongeza chumvi na propaganda ili kutaka kuwagombanisha watu wa Simba na wachezaji wao wa zamani.
Baada ya Zimbwe kuondoka.
Kama Mkude alikata kichwa, tunamsubiri Shabalala akatukate mkia kama yeye kweli mwanamume.
Baada ya
Na anamwambia akitukata mkia nitaonana naye, kuna sehemu nitaonana naye, tutampa maneno yake.
akifanyaje?
Akitukata mkia, maana alivyokuwa wachezaji wote wanaotoka Simba kama mazunde. Mwisho wa siku anaona kwamba anashikishwa kisu, haya mkate mkia. Mkate mkia Simba.
Mnasema kwamba Yanga ni sehemu ya kwenda kuchukulia mafao. Hii kauli ina maana gani? Mbona unacheka mama wili?
Wewe unategemea kwa wewe mwanangu Zimbwe atacheza pale miaka 3 au miaka 4. Sawa, pamoja na kujitunza kwake na uhodari wake aliokuwa nao, lakini pale Yanga hawafanyi miaka 3. Hata wewe Chama wanaona haya kumwacha sasa hivi. Wanaona haya tu kumwacha, lakini Chama hajaadapt. Tunasema wazungu. Chama kule bwana hajaadapt. Haendani kabisa na Kasile pale. Ni kweli mchezaji wangu mzuri na slow but sure. Lakini kule ndo hakuna mambo hayo. Kule unamuona kama anautaka hivi anakwenda ushazika na kwa slow, jambo linaishia pale pale.
Wanachukua kuwakomoa tu, wanaenda kuwaweka nje.
Wamkomoe nani bwana wewe? Wamkomoe nani? Jikomoe wenyewe. Kwa nini wanaenda bure? Sio wanachukua hela. Wanaenda bure. Mwisho wa siku kama hawataki tu wanawekea nao milioni 50 mezani, nataka saini hutaki tembea. Sasa kuna faida gani?
Unataka?
Zimbwe kacheza Simba miaka 11. Zimbwe kaja Simba chuchu konzi. Leo kaondoka tap.
Kaja mama wawili kaja? Kaja nini?
Kaja Simba Zimbwe chuchu konzi. Leo Shabalala.
mama wawili tunasema ya ile kauli ya Haji Sunday Manara.
Ndo mdudu gani kwanza umemtajia hapa?
Yanga,
Ajisare balala.
Ndo mdudu gani?
ile kauli anasema Simba Yanga itachukua mara 10 mfululizo inaenda kutokea mawili.
Tajia tu mama. Ana lolote na yeye. Hamna kuchukua. Kwani kwa nini achukue 10 mfululizo? Kwa sababu anasajili Zimbwe leo?
Unavunja timu.
Tunavunja timu vipi?
Thank you zinakuwa nyingi sasa.
Mbona yule PSG kavunja sana sasa hivi ndo anachukua baada ya kutoka kina Messi kina nani, mwisho wa siku ndo anachukua vikombe vyake. Shida iko wapi? Na sisi tutavunja mpaka tukae sawa.
Minne hiyo tayari imeshaondoka.
Tunasubiri minane pia iondoke tuone kama Mungu ako peke yao.
Kwa mnamwamini Mungu.
Tunakuwa tusimwamini Mungu, Mungu ndo kila kitu.
Kama mweki hela
Kuweka hela wapi mpaka tuwaonyeshe wao?
inasemekana tajiri kasusa huko.
Tajiri asuse wapi? Naye pia kama kasusa akwende.
Kama hajaonyeshwa bilioni 87 zimekwenda wapi hela hatoi.
Asitoe. Asitoe sasa amuone mzee Jairara.
Nani huyo?
Jairara.
Jelala nani? Jelala ndo nani?
Mimi mafruti.
Nampa timu Jairut.
We. Hata tumpe timu Jairut. Sijakwambia maneno hayo, usinigombanishe na wana Simba.
Umesema muone Jelala akisusa.
We mtoto we, usinigombanishe na mabosi zangu. Sijakwambia Jairut. Mo hawezi kuisusa Simba. Mo mwenyewe anaitaka Simba.
Musa Barakonte mmemkosa mama wawili.
No. Hatujamkosa, hatujamtaka. Hatuwezi kumkosa.
Mmemwania yule.
Hapana, hatujamtaka.
Tajiri GSM ameweka mpunga wa kutosha.
Ana bwana mpunga bwana wewe, ana mpunga wala nini? Angekuwa na mpunga kwani huko kwa Yanga hakuna madeni? Au kwa sababu ndo makombe anaficha vyote hivi?
Wanasema hilo kosi la Young Africans mwakani klabu bingwa hapa.
Kosi gani bwana, hamna lolote, mwisho wa siku wanaishia robo finali, wanaishia kwenye makundi.
Ile imetokea tu.
Imetokea maana yake nini? Basi na hiyo imetokea hata happen.
Na Kiingereza kipo mama yule.
Kwani mimi sikusoma? Nimesoma sana.
Wape neno lako la mwisho mashabiki wa Simba sasa.
Wana Simba tutulie, wana Simba tulizeni mzuka. Mnanuzi kweli kupandikishwa na mijitu ya Yanga ndani ya mitandao, na nyinyi mnakuja mnalipuka. Mkisikia tu ndani ya redio wenyewe mmekuja mmelipuka. Mkisikia tu ndani ya redio mmekuja mmelipuka. Hii sio poa.
Alikama kumba na akela.
Hamna tari kama mwanamke anajikera mwenyewe na babake.
Hawakeli.
Amkewe nani?
Anajua kukera yule.
Hata hajanikera bado.
Mara anacheza na Conte.
Kawacheze na Conte, acheze na mkewe.
Mara anacheza na nani?
Hamna lolote bwana, hiyo mbwembwe tu.
Mara sasa hivi anasema anampenda sana Mohamed Hussein.
Ampende si mchezaji wa kama atakuwa amesajiliwa na Yanga, kwa sababu hatujamuona bado kwenye peji za Yanga. Kama atakuwa amesajiliwa na Yanga lazima ampende, si mchezaji wao.
Wewe unadhani anakwenda wapi? Wewe unadhani anakwenda wapi?
Siwezi kuzani, hata akachukuliwa hata mbele huko, kwani Mohamed Hussein hawezi kuwa mbele?
Hawezi kwenda mbele mwa mchezaji wangu wa zamani.
Unachungulia chungulia sana fedha, vikao vingi Yanga wanapita nao.
Wapite nao wapi bwana wewe? Tungekuwa tunamhitaji mtu kipindi watu wanamhitaji Shabalala wampati.
Mama wale waangalie wana Yanga. Waangalie wana Yanga.
Waniangalie nini? Waniangalie nini bwana? Kipindi wanataka wachezaji wetu sisi, kama tulikuwa tunawahitaji, kama tulikuwa tunawahitaji, na maana mkataba fast. Kama tunawahitaji mkataba fast. Ukiona mpaka inafika 0 point gauge, 0 kilomita, basi ujue huyo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Shukrani sana mama.
Aenda kaungane na kina Mkude.
Mzize Clement. Mzize! Attention please.